Mnamo takriban saa 12 asubuhi aliweza kuona mara moja kwamba huyo mwathiriwa alikuwa amefunikwa na blanketi kwa uso wake, na akagundua kwamba hiyo blanketi ilikuwa na damu juu yake, na hapo hapo akapatwa na wasiwasi kuhusu ni kitu gani kinaweza kuwa kimetokea. Alipomfunua uso, aliweza kuona kwamba huyu mtu ameaga dunia. Alipomfunua zaidi, akagundua kwamba mwathiriwa ana jeraha la kukatwa kwa shingo, na hapo hapo akaweza kujua kwamba kuna kitu kibaya kimetokea, na kulingana na utaratibu wetu, mara moja akaweza kuripoti hilo jambo kwa wenzake waliokuwa kwa ward. Akaweza kuita maafisa wa usalama wa ndani na pia maafisa wa usalama wa polisi na DCI na hospitali nzima ikajulishwa, uongozi wa hospitali ukajulishwa kwamba jambo hilo limetokea. Kutokana na utaratibu tulioweka, jambo kama hilo ama jambo linakaribiana na hilo linapotokezea, na ikiwa kuna uwezekano wa uhalifu wa jinai kama vile kulivyo wakati huu, ni kwamba lazima tupokeze jukumu la ukaguzi kwa maafisa wa serikali, na ninaongelea juu ya DCI, idara ya upelelezi wa jinai wa serikali. Na kwa hivyo waliweza kufika mara moja kwa muda usiozidi saa 1 na wakachukua hiyo wadi nzima kama ni sehemu ya ukaguzi wa jinai. Na sisi kama hospitali tukaweza kushirikiana na maofisa hao wa polisi kikamilifu kwa kuwa tayari kutoa taarifa zote na kuweza kukuwa nao hadi tamati.